Be mindful of tomorrow. Fikiria sana kuhusu kesho. Leo ushakula, umeamuka na umeoga, umevaa. Kesho iko na utaamuka hata kama utaki. Amen. Hata kama utaki kuamuka na kufikiria kuhusu kesho, jinsi ambavyo unalala bila kuambiwa, utaamuka bila kuambiwa. Jinsi ambavyo njaa huja bila kuambiwa, na kushiba utashiba tu na utasikia sasa utaki chakula. Kwa hivyo fikiria kuhusu kesho hata kama upendi, itakusaidia. La sivyo unaweza kuomba watu siku ya kesho. Mwanamke ambaye maandiko inaita kwamba alikuwa mwenye dhambi, kitabu cha Luka inasema ya kwamba yeye alikuwa mwanamke mchafu mwenye dhambi, na maandiko yanasema ya kwamba na watu wakamwambia Yesu, ungejua huyu mwanamke ni nani, haungemruhusu akuguze. Lakini mwanamke alichukua mafuta ya bei ghali akaenda kwa Yesu Kristo kwa machozi, akiwa analia na machozi yake yakidondoka kwa miguu ya Yesu Kristo, anatumia nywele zake, na hakuna mtu anapenda nywele zake kama mwanamke. Kuanzia mamangu unamalizia kwa msichana wangu bila kupita Pastor Sarah. Unaanzia nani? Mamangu, sababu nyanyangu, mamangu, unafikia kwa mtoto wangu, watoto wangu wa kike bila kumsahau nani? Pastor Sarah. Hata kwa hizi siku tatu ananiambia, Pastor, unajua Monday nasonga nywele zangu, ninakumbushwa kila siku. Na mwanamke anaheshimu nywele zake, na yule mwanamke aliyeitwa mchafu, na maandiko hayatuambii uchafu wake ulikuwa ni nini. Tuseme alikuwa kahaba, akachukua nywele zake za pesa nyingi akapanguza machozi yake kwa miguu ya Yesu Kristo. Na mwingine akasema, kwa nini pesa hii ya perfume hii ingetumika kwa ajili ya kusaidia watu wasiojiweza badala ya kupeana kwa Yesu Kristo? Na mwanamke anajiangalia anasema, mimi ni mbaya, mimi ni mchafu, ninaitwa Mariamu. Na kwa kina Mariamu kuna mwanamke mwingine anaitwa Martha, na Martha hana mume na Mariamu hana mume. Kuna kijana anaitwa Lazaro, na Lazaro hana mke, na hawana mama na hawana baba. Familia ambao hujui mwanzo wala mwisho, wazazi wao ni nani na wameolewa wapi na wako na watoto gani, hakuna chochote kinaendelea. Wanaishi watu wawili watatu, kijana mmoja na wasichana wangapi, na siku zime expire, na watu wakiwaangalia wanasema hawa ni wachafu, lakini anasema kama sisi ni wachafu, nitabeba uchafu wa familia yangu, nitapelekea Yesu Kristo na maisha yangu yote, na maisha yangu yatabadilishwa. Haleluya! Hiyo ndio maana tumeitana hapa. Hatujaitana hapa watu wazuri, tumeitana hapa watu wabaya, watu walio na kasoro. Na kama uko na kasoro, naomba ufurahi. Yesu atakutengeneza mpaka watu wakuseme. Haleluya. Unajua, ukiwa watu wanajua uko na uwezo wa kufanya kitu fulani, hawataongea ukibarikiwa. Lakini wakijua kwamba hauwezi kufanikiwa, ukifanikiwa watakusema. Watasema wewe ni devil worshiper, watasema umeenda Mombasa kuchukua majini. Na kama Ezekiel ako na majini leo, nitawagawia majini weupe na wajini weusi. Haleluya. Wote waliomwendea Yesu Kristo, karibu 99% walikuwa na kasoro katika maisha. Wale ambao hawakuwa na kasoro hata hawakujua wanaenda kufanya nini. Lakini wale waliokuwa na kasoro hawakutoka jinsi walivyoenda. Naomba Kristo abadilishe maisha ya familia yako, uione ikinawiri, ikimeremeta, hutawahi sahau. Amen. Na wengine wakalalamika, hii mafuta yote yenye pesa ya mwaka mzima ingesaidia masikini. Na wale huwa wanalalamika kwamba pesa ingesaidia masikini haingetolewa kwa Mungu, huwa hawasaidii masikini. Wale ambao Anasema hii pesa inatolewa kwa Mungu, ingesaidia masikini, ungempa nafasi hata akiwa na shilingi 10 hasaidii masikini. Na kushauri leo, mfanyie Mungu kile unachomfanyia. Marafiki wataenda, wazuri wataenda, wandugu wataenda, lakini urafiki wako na Mungu utabakia hata siku umelazwa. Amen. Yule mama akaelewa, akasema hata kama watanisema, wacha waniseme. Nimechoka na familia yetu jinsi ilivyo. Nimeibeba mimi as the only representative anayepeleka shida ya familia yangu kwa Yesu Kristo. Hata mimi unayeniona hapa nilibeba shida za familia yangu nikapelekea Yesu Kristo. I want to tell you a testimony. Na nimekupa ruhusa ufurahi ama ukasirike. People talk about me and they are not wrong in whatever they say, whether right or wrong. Ni kuelewa kwa mtu. Ukielewa vibaya, wewe pia ndivyo unavyoelewa. Ukielewa vizuri, hivyo ndivyo unavyoelewa. Lakini kuna kipindi sikujua mtu na wala sikuona mtu. Kipindi ambao nilikuwa mwisho kabisa, sikujua mtu wala kuona mtu. Huko mahali watu wanasema ni chini, nimefikanga huko chini. Chini mpaka kwa familia yako pale umezaliwa, mama, baba, ndugu zako. You are the least, na mimi ndio first born. Sitawahi sahau mkutano ambao tulifanya na ninajadiliwa mimi na niko bure bure mpaka nasomewa kama mtoto mdogo. Natoka nje, yule ambaye ananishika ananiambia njoo hapa, hakuna mahali unaenda, ni fourth born and I'm the first born. Mimi ni bure. Hakuna immediate relative ambaye angenipigia simu. I want to tell you this, ili ukiamua kumfuata Yesu, fuata Yesu kama mwenda wazimu. Maana wote wanaokupenda leo ishiwa uone, hautawaona. Wanaokupigia simu usipocheka na wao vile wanavyotaka, na mfuko wako usipocheka na wao hautawaona. Naomba ucheke na Yesu Kristo, yeye anajua kule unakotoka. Saa zingine huwa naangalia watu wakiwa wananiangalia na kucheka na kufurahi na wanasema we are your people and we come from where you come from. Najiuliza hawa watu walikuwa wapi wakati ule ambayo I was coming from there and they never wanted to know where I come from. Unaenda nyumbani hakuna mtu ako na haja na wewe, hata ushuke kwa gari ushuke kwa boat, hakuna mtu anakusalimia. Hata your age mates, nobody is interested. Hakuna mtu ako na haja. Sikudanganyi, usisahau mahali Yesu amekutoa na usisahau Yesu aliyekutoa huko. I want to teach you the true gospel. Wengi wa wanaocheka na wewe wanacheka na wewe kwa sababu mfuko wako unaweza kucheka na wao. Wewe toka huko ng'ambo ushuke hapa Afrika nao ukose nyumba na uishi kwa single room na hauna mboga, uone kama yule anayekupigia simu ukiwa Amerika atakupigia simu ukiwa hapa. Hapigi simu. Na saa hii wanasema na wachomea picha, sio kuchoma, nitaiteketeza hiyo picha. Haikuwa rahisi. Nakumbuka siku moja mtu akaniambia, unasema wewe uembamba wako ni mwili wako na naona mtoto wako ako na majipu, si ni ukimwi umeficha na imejitokeza yenyewe. Unaenda nyumbani hakuna mtu anakupokea, hakuna mtu anakusalimia, hakuna mtu anataka kusalimia. Sababu hata ukienda nyumbani, sababu ningeenda nyumbani ndugu yangu akunifuata ndiye angenisaidia na nguo ya kurudi huko, sababu ile nimeenda nayo ni mbaya kuliko, yani mtu ako mashambani ako na maisha mazuri kuliko wewe ulio mjini. Nani ako na haja na wewe? Hakuna. Nikamwambia mke wangu, ukipata mwanaume mwingine akuoe, sababu tangia nikuoe nimekuletea problems, sija kusaidia, unaishi maisha ya umaskini. Nikapata pesa kidogo nikamnunulia nyavu, nikaacha hapo nyumbani, nikamwambia mwingine, nikamwambia mmoja wa ndugu zangu, ukivua samaki, ukipata samaki hizi nyavu, ukipata samaki Uza umpe mke wangu pesa. Mke wangu alipoenda kumuuliza umepata, naweza nikapata kitu, akamwambia mimi sikuoa wake wawili na kuna mtoto hapo, na mtoto wakati huo anaugua na anaharisha, kile amekula kinatoka vile ilivyo alivyokula. Mke wangu akanipigia simu akaniambia, ujue nikikupigia simu nyingine nikakwambia mtoto amefariki, usifikirie nafanya matani, kuna uwezekano huyu akafariki. Wale ambao unafikiria wanakupenda sahi, huenda unapendwa kwa sababu ya figa yako. Konda ufanane na Ezekiel uone kama huyo bwanako atakupenda. Najua hii hautapiga simu sababu hutaki kukonda, no problem. Siku ya kukonda huwa ikibisha unakonda tu. Wale ambao wanacheka na wewe, huenda wengine wanacheka na wewe kwa sababu mfuko wako si mbaya. Unapewa majina mazuri kwa sababu unafikiria wanakupenda. Kwa nini yule ambaye hana hajapewa majina mazuri? Kwa nini wewe ambao uko na kiasi ndio umepewa majina mazuri? Kwa nini yule mwingine ambaye hana hatembelewi, wewe ndio unatembelewa? Dunia imejaa unafiki. Rafiki yako awe Yesu Kristo. Hata wote wakienda, utabaki na Yesu Kristo. Kaburini hakuna rafiki, kaburini rafiki ni Yesu Kristo uliyemtumikia. Yeye ndiye anajua kule unakoenda. Naomba familia zikombolewe zote leo.